Ongelee hapa pia linamhusu dada yangu ambaye anaitwa Shilole. Mwisho wa siku mimi nimekuwa nabeba mzigo wa lawama. Baba Levo, wewe ndio umeachanisha ndoa ya Uchebe. Baba Levo, wewe ndio umeingilia katikati, umemwachanisha Shilole na Uchebe. Baba Levo, wewe sasa hivi ndio tumesikia umepindua meza huko unatembea na Shilole. Maneno yamekuwa ni mengi sana. So tumeongea na Shilole ambaye ndio CEO wa Shishi Gang ambaye atakuja kuongea na waandishi wa habari kuweza kudadavua kimoja baada ya kingine. Kwanza aelezee haya mambo yake ya huko nyuma ambayo yaliyotokea kati yake yeye na mume wake, ili watu wapate picha kamili, kwa sababu mwisho wa siku sisi tumeonekana kama tutakuja kuchekwa hapa mbele. Na mimi niwaambie wazi, ili ndo napenda mwende nalo. Nimemwambia Shilole amepewa talaka moja. Talaka moja inaitwaga talaka rejea. Kama atarejea kwa mume wake, kama atarejea kwa mume wake, ina maana hata apigwe na kontena akae nalo humo humo ndani, asitushirikishe kwa kitu chochote, kwa sababu namna ambavyo tumeingia katika hii vita kupambana na ukandamizaji wa wanawake, kupambana na namna ya Shishi Food inavyoshambuliwa au Shishi Gang, kwa sababu tunaposema Shishi Food tunamaanisha ni sura ya Shilole. Hakuna Shishi Food bila kuwa na Shilole. Hata leo hii Shishi akidondoka, ina maana Shishi Food na yenyewe itakuwa imefanya nini? Imedondoka, kwa sababu sura yake ndiyo picha yetu ya biashara. Nadhani tunaelewana vizuri. Na sisi watu wengine nimekuwa nikieleza kwenye interview mbalimbali, sisi watu wengine tumekuwa tunafaidika na uwepo wa Shilole akiwa salama salimini. Tumekuwa tunapata faida nyingi. Tumekuwa tunaongelea mambo ya kula kwa sababu tunaamini tufanye watu wafurahi wacheke, lakini sio kula tu, kuna mambo mengine mengi tu, fedha pamoja na vitu vingine. Kupitia Shilole tunapata riski, maisha yanaendelea. So tusingekubaliana na mtu yoyote ambaye anataka kuiporomola ile sura ya Shilole ambayo sisi tunaitegemea kwa ajili ya kupata nini, kujipatia kipato. Na nimemwambia Shilole kiherehere chake, kwa sababu wakati analetea kwamba amepata mwanaume ni bondia, nimemwambia mama, ninavyokujua utaumia. Kwa huyu bondia atakunyoosha. Ah, we acha tu hivyo hivyo, wewe njoo tufanye hivi. Akalipia ndege nije niwe MC kwenye sherehe yake, nikasema hamna shida, nitakuja nifanye UMC, lakini nafsi yangu iko inakimbia, najua kwa wewe mwenyewe ni manguvu, makame nguvu, uje uolewe na makame nguvu, hiyo nyumba itakuwa ni nyumba. Sasa kaolewa na bondia, bondia kampiga kampasua pasua. Sasa hivi tumtafutie tu mume fundi cherehani ili amshoneshone. Mwanamke tutafanyaje sasa? Ndio tutakuja kukifanya. So nimemwambia Shilole inabidi apambane kama kweli ameamua kuachana na mume wake, apambane apate hizo talaka zingine mbili ili zienee talaka tatu. Biashara hiyo imeisha moja kwa moja. Lakini kama ni talaka rejea na kama ana mpango wa kurejea, sisi hatuwezi kuzuia mahusiano ya mtu na mke wake ambao wamefanya nini, wameachana. Sisi kama watu wake wa karibu, au niseme mimi nijisemee binafsi, kwa sababu hiyo tulikuwa kwenye kikao, tulisema kwenye kikao, sisi kama watu wake wa karibu ni kwamba kama atarudiana na mume wake, basi arudiane akiwa anajua mume wake ana tabia za aina gani, kwa sababu inaonekana aliolewa akiwa hajui mume wake tabia zake ni za aina gani. Mwisho wa siku amekuja kuzijulia tabia za mume wake ndani ya nyumba. Umeelewa vizuri? So kama atarudi, arudi, lakini asitupigie simu hiyo za usiku wa manane kuja kuangalia mtu madamu yamemjaa kwenye sura, hatutaki. Yeye madamu yakimtoka ajikongoje, ajiburuze, aingie kwenye gari, aende hospitali, ajitibu, tumkute yuko salama salimini, maisha yaendelee. Au tupigiwe simu amekufa, tuende tuchukue jeneza, tumzike, tumuage pale Leaders, biashara hiyo imeisha. That is au sio bwana? Lakini pia baada ya haya yaliyotokea, Shilole amefanya kazi, kuna kazi mpya ambazo zinakuja. Amefanya kazi na G Nako, au sio bwana, ambayo tuna shoot video kisha anachukua hizo talaka tatu, na yeye kaenda kuchukua talaka moja, na maana ni kuonyesha kama ni nane nane nafsi atatuingiza kwenye matatizo, aibu gani itakayotukuta sisi. Umeona bwana, kutuonyesha nane nane, so bora amalizane naye moja kwa moja. So tumekubaliana tuna shoot video siku ya Ijumaa, lakini Jumamosi na Jumapili Shishi ataita vyombo vya habari aongee nao. Nadhani mtakuja kwa wingi wenu kama mlivyokuja leo, muongee naye, mumuulize maswali yote ambayo mnanipigia simu kuniuliza mimi, ambaye kama vile mimi ndo nimepewa talaka sasa. Kwa Baba Levo talaka ni ngapi? Jamani, jamani, jamani. Mwisho wa siku ni bora ni hivi nimwambie talaka ni moja na imeandikwa sasa talaka rejea. Anarudi kwa kweli. So tutawatangazia watu wote, nadhani tutatumia baadhi ya vyombo vya Tutatumia baadhi ya vyombo vya habari ambavyo vitasaidia kuwatangazia taarifa ni watu wote, lakini pia tutatumia page zetu kupost kwamba tunaongea Jumapili au Jumamosi, ili muweze kuja mkusanyike hapa muongee na Shilole, msikie yaliyopo ndani ya moyo wake, msikie yale ambayo hamjayasikia. Kuna mengine hatuwezi kuyasema sisi wenyewe. Mimi nawaambieni kuna mengine hivi, ngoja tu niwapeni tu siri moja. Mlikuwepo kwenye msiba wa Ruge? Kwenye msiba wa Ruge nani alikuwepo hapa? Wote mlikuwepo. Shilole alivua miwani? Hakuvua, jicho lilikuwa limetoka. Jicho lilikuwa limevimba mle kwenye miwani. Kwa hiyo ilibidi avae miwani kuficha aibu kwenye nini? Kwenye msiba. Unaelewa vizuri? Ilibidi avae miwani. So haya yote inabidi aje ayaelezee ilikuwaje na hizo picha zilipigwa mwaka gani, mwaka gani, mwezi gani, mwezi gani, tarehe ngapi, tarehe ngapi, ni matukio gani alihudhuria akiwa ametoka kupigwa. Hayo ndo maswali yanatakiwa tu mje mmuulize, yeye mwenyewe atakuja kufanya nini? Kuyajibu. Lakini mimi najibu kuwapeni tu udodoso. Siku ile ya msiba wa Ruge, Shilole ilibidi avae miwani nyeusi kuanzia mwanzo wa msiba mpaka mwisho, kwa sababu alikuwa amepigwa ngumi ya jicho, jicho lote limevia damu, halioni. Sasa haya ni mambo magumu sana ambayo atakuja kuyaelezea ili baadaye isije kamgeuka. Maana sasa hivi imeonekana alitafuta chanzo cha kuachana na mume wake ili mradi tu apate muda wa kudanga. Maana ndio nimeona kwenye my Instagram. Ameachana na mume wake ili apate muda wa kudanga. Hapana, kuna mambo magumu sana ambayo sisi hatuwezi kuyazungumzia. Atakuja kuyazungumzia yeye mwenyewe, lakini pia mjue kama kuna uwepo wa kitu kinaitwa Shishi Gang ambao ni wazi kabisa kama ni gang ambayo itakuja kuendesha mambo makubwa sana katika sanaa yetu ya kuigiza, uchekeshaji na music. Kuna mtu yote ana swali kwenye hili? Mimi kwangu hainidhuru kwa sababu mimi rafiki yangu ni Shilole na Uchebe ametukuta mimi na Shilole tayari tuna miaka zaidi ya 7 sio 8. Tuko katika tunaendesha mahusiano yetu ya kawaida ya kazi na vitu kama hivyo. Wamepita watu wengi kabla ya Uchebe hajafika. Ifika kwa Uchebe tulikubaliana baada ya Shishi kung'ang'ania, tukakubaliana basi iwe ndoa. Unaelewa vizuri? Na Shilole atabidi aelezee gharama ya ndoa ilikuwaje. Maana bila kufanya haya mambo mwisho wa siku itakuwa ni vitu vya ovyo. Mje mmuulize nani aligharamia ndoa, ilikuwaje mahali. Ni vitu vya kuchekesha kwa kweli. Kuna vitu vinatokea maana huwezi kumpiga hata kofi mke wako. So mwisho wa siku wewe Shilole akija ndio atakuja kuelezea haya mambo.
Baba Levo.
Ni mambo magumu magumu tu. Mtakuja kusikia mambo magumu magumu.
Ni noma sana.
Ni mambo ya hovyo. So ilipofika kwa Uchebe tukasema sasa iwe ndoa. Na ndoa ikawa. Lakini mwisho wa siku kilichotokea ndio hivyo, makame nguvu. Mtu amefikia hatua ameona bora aachie ngazi. Tulikuwa tunabishana naye. Mimi ni mmoja kati ya watu tulikuwa tunabishana naye kwamba hauwezi kuvunja ndoa, tulia na mume wako. Hatuwezi kubali ndoa ivunjike, tulia na mume wako. Lakini mwisho wa siku kilichokuja kutokea ni kwamba yeye alisema kama mnataka nife, endeleeni kunisukumiza mimi kwenye nini? Kuendelea na hii ndoa. Mimi nakufa naacha watoto wangu, na wewe Baba Levo na pua yako utalia watoto wangu. Sasa hiyo mtu akishafikia hatua hiyo, ina maana amefikia hatua ambayo sio nzuri. So ndio iko hivyo.
Baba Levo, Dudubaya unaweza ukampiga kofi moja
Niliona
Yeah.
akafa. Vipi Uchebe? Makofi mangapi yanamtosha?
Uchebe ni mtu ambaye ana manguvu. Kwa hiyo mimi naona kwa Uchebe, kama Uchebe atanipiga mimi nitakachokifanya ni kukimbilia polisi. Ni kukimbilia polisi, watapambana na makame nguvu wenzake huko mapolisi. Yes. Mimi nguvu za kupigana na Uchebe sina. Lakini akinipiga nakimbilia polisi.
ulikuwa na Shilole kipindi cha Sabasaba, ulikuwa uko karibu sana na yeye, na alikuja kutangaza kwamba tatizo lilijitokeza mara baada ya ishu ile kumalizika Sabasaba.
Yeah.
Kabla hajapost kitu chochote, wewe kama mtu wake wa muhimu, alikwambia lolote lile ukamshauri kwa chochote?
Tulikuwa tushabishana huku nyuma kabla hajaposti chochote kwamba bane usiposti kwa sababu mwisho wa siku sisi hatutaki kuona unaachana na mume wako. Kwa tulikomaa, lakini nimekuambia alichokuja kukisema kwamba kama mnataka mimi nife, au sio bwana, endeleeni kuning'ang'aniza niendelee kuwepo katika haya mahusiano. Hizo Dudubaya ashafungiwa kila sehemu. Kashafungiwa mabaa, amefungiwa BASATA, kafungiwa COSOTA, kila sehemu amemfungia. Imebakia kufungiwa mwenye nyumba pale kwake asiwe anaingia biashara yao azurure mitaani. Yule ashavurugwa. Mimi siwezi kubishana na Dudubaya. Kwa sababu bwana, kwa sababu kwanza ni dhaifu. Yaani ukimwona Dudubaya vile amenenepa tena na manguvu, hana nguvu, yani mimi ni kofi moja anakwenda na maji. So ni mtu dhaifu. Ukibishana na Dudubaya unajitafutia kesi. Konyagi na vitu vingine amechanganya mapombe mengi makali makali, yamekula mifupa yote. Pale amebakia ni tembo wa mabua. Dudubaya ni tembo wa mabua. Kwa mimi siwezi kubishana na tembo wa mabua. Unaweza kumpiga kofi moja tu Dudu akaenda na maji. So mimi kwa for me hapana. Mimi si usinibishanishe na Dudubaya. Mwacha aongea ajilopokee. Tumemaliza baba. Wao kuna mwingine la mwisho, swali la mwisho hapo. Tumalize.
Tuendelee.
Najua.
Sasa kumaliza, mnataka huku mbeleni. Okay, tumemaliza.